Tunajiuliza ni kwamba kule chini kuna viongozi wengi ambao zile kero zao wangeweza kuzitatua. Manake mpaka anakwenda kufika labda ni waziri mkuu ndio kafika pale, yeye anakwenda kupeleka kero yake kule ambayo pengine wale wa chini, si mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mkuu wa mkoa angeweza kuitatua.
Sawa sawa.
Manake kuna namna imeshindikana kuitatua ile kero.
Mpenzi msikilizaji wa Alama Global popote pale ulipo, karibu katika habari na uchambuzi. Leo hapa studio nipo na wachambuzi wenzangu ambao tutashirikiana bega kwa bega mwanzo mpaka mwisho. Sitawatambulisha kwa majina yao, nitawatambulisha kwa hoja zao. Mmoja anayeamini siasa ni mchezo wa nguvu na alama za kila hatua, hadhara hubeba ujumbe wa kimkakati, na mwingine anayeamini uongozi hupimwa kwa matokeo, haki ikitendeka haraka wananchi huona na kuamini. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, kabla sijaendelea hapa studio nita swali moja la kwanza ambao natamani wote pamoja tuweze kushirikiana. Swali la wote kwa pamoja. Mara nyingi tunasikia maagizo yakitolewa hadharani, chukueni hatua leo leo, kamateni, chunguzeni, lakini hatuoni utamaduni wa kutoa mrejesho rasmi kwa umma kuhusu matokeo ya maagizo hayo. Je, mtindo huo unaimarisha uwajibikaji wa serikali au unajenga siasa za matukio bila mfumo wa ufuatiliaji? Na kabla sijaendelea zaidi, nitakugeukia mchambuzi wangu wa kwanza. Karibu sana.
Asante, asante sana.
Naam, kuhusu hili swali ambalo tumelisikia mwanzoni hapa linaloongeleka hapa la kwanza kabisa, natamani tuweze kupata uchambuzi kutoka kwa kwako.
Kwanza kabisa mimi nasema kwamba matokeo ya mfumo huo huwa yanabeba siasa bila uwajibikaji. Kwa sababu tumesikia mahali pengi viongozi unakuta akifika sehemu anakutana na wananchi, na lengo lake nafikiri pia ni kukutana na wananchi.
Sawa sawa.
Wananchi wanapeleka kero zao pale mahali, wakishapeleka kero zao
Naam.
kiongozi yule anayekuwepo hapo mahali anatoa matamko kwamba hili lichukuliwe hatua haraka sana. Mfano unakuta ni mama labda akajitokeza analalamika, mimi sijui nimedhulumiwa kitu gani, nimefanyiwa hivi. Badala yake ile kiongozi anatoa na anaweza akamuita kiongozi mwingine aliyepo pale ambaye ni kiongozi wa eneo husika. Hiyo tuweke mfano kwamba labda ni mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya au askari mkubwa aliyepo mahali hapo, akamwagiza kwamba ninataka hili lichukuliwe hatua haraka sana. Lakini mara nyingi baada ya kutolewa hiyo kauli tumekuwa hatupati feedback, hatupati mrejesho kwamba kile ambacho huyu mkuu amekisema kwamba achukuliwe hatua mwisho wake ni nini.
Sawa sawa.
Nafikiri sasa wananchi ili waweze kupata faida au waendelee kuwa na imani baada ya kiongozi kutoa hiyo kauli, na ambayo pia ni kauli ya kisiasa, kwa sababu kuna mambo mengine anaweza akazungumza kwamba lichukuliwe hatua. Kuna watu wengine anaweza akafika pale kwa kiongozi akazungumza kwamba mimi naonewa, lakini ukiingia ndani zaidi unakuta huyo mtu kumbe yeye ndio mkorofi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kiongozi akitoa hiyo kauli, nafikiri hata hawa pia ambao anawapa maagizo wao wanakwenda kufuatilia kiundani zaidi, na kwa kuwa wao ndio wanaishi na hiyo jamii, baadaye wanapata majibu kwamba ni nani mkorofi. Sasa ili wananchi, kwa kuwa yale mambo yanakuwa yako hadharani na vyombo vya habari vinakuwa vimeripoti, kila mmoja akajua kwamba kuna tamko limetolewa, ingekuwa ni vyema zaidi kwamba liwe limetolewa feedback ili watu wao wanajua kwamba je, kuna uwajibikaji unaendelea au ni kauli tu za kisiasa, ikishazungumza kiongozi akiondoka hakuna kinachoendelea.
Sawa sawa.
Naam.
Kwa upande wako mchambuzi wangu namba 2, wewe hili swala naliongeleaje?
Kwanza mi nashukuru kwa swali zuri.
Naam.
Kama ulivyosema, umekuwa ukisikia matamko mengi ya kamata huyu, sukuma ndani, si ndio?
Ya kabisa. Weka ndani. Ndio kabisa.
Lakini je, feedback huwa inarudi?
Hairudi, hatuioni.
Sawa. Sasa ni kwamba tuchukulie mfano mzuri.
Sawa sawa.
Tunaona namna viongozi ambavyo wanakuja kwenye ziara. Sasa hivi viongozi hawakai ofisini tofauti na zamani. Kuna utamaduni ambao viongozi wamejijengea, umenielewa? Kila siku wako kwenye ziara. Sasa wanapokuwa kwenye ziara huko ndiko wanakobaini baadhi ya changamoto,
Sawa sawa.
na wananchi wengi wanawaendea kwenda kupeleka kero zao. Sasa inavyokuwa gani hivi kwamba Kiongozi anapotoa tamko, kwa mfano, kuna mtu mwingine anaweza akalia tu pale pale shida yake, aidha bana, mimi nimenyang'anywa ardhi, umenielewa?
Sawa sawa.
Anaongea hilo jambo akiwa na sahau kwamba maybe lile jambo liko mahakamani.
Mahakamani. Okay.
Na tulishasema kwamba mahakama haingiliwi na jambo lolote. Hata Mwigulu leo angesema hapa kwamba kamata, peleka ndani, si ndio?
Sawa sawa.
Au peleka mahakamani. Manake kinachofuata pale ni kwamba mahakamani itaendelea na hatua, mahakama itaendelea na kuchunguza lile tukio.
Okay.
Umenielewa? Sasa namna uchunguzaji wa tukio unaweza ukawa sio wa muda mfupi, sio wa leo, umenielewa?
Sawa sawa.
Wala sio wa kesho. Nafikiri mahakama sasa hivi tuna uzoefu wote, ndio hizi tunazosema habari ya rufaa, umenielewa?
Okay.
Kwa hiyo ni kwamba okay, kwa jibu rahisi, jibu fupi kwamba bana, tamko linapotokea na kiongozi yote kwamba wachukulie hatua, ana maana kwamba waende wafukuzwe kazi moja kwa moja? Hapana. Kuna uchunguzi ambao unafanyeje, unaoendelea kuchunguzwa, na hatimaye tatizo linapobainika, kiongozi kwanza anakuwa alishaenda, umenielewa? Sidhani kama mahakama itakuja kuleta matangazo mbele ya watu kwamba jamani, tunarudi tena tuwaitishe yule jamaa ambaye maybe mkuu wa mkoa au waziri mkuu alituambia tumchukulie hatua, tumefikia 1 2 3. Hakuna kanuni hizo katika mambo ya kisheria.
Sawa sawa. Asante sana. Naam.
Nashukuru.
Kwa upande wako mchambuzi wangu namba 1.
Naam.
Je, hatua hizi kaskazini zinaweza kuimarisha mkakati wa kisiasa kuelekea kuimarisha ushawishi katika maeneo ya upinzani?
Kama nilivyozungumza hapo mwanzo kwamba kwanza anapozunguka na kusimama majukwani, cha kwanza kabisa nafikiri wale ni wanasiasa. Sasa tukizungumza kule kanda ya kaskazini, nafikiri ndiko swali lako ambalo limesimama, na tunaona kwamba kuna ziara za baadhi ya viongozi, hasa waziri wetu mkuu, nafikiri anaendelea pia na ziara kule kanda ya kaskazini.
Sawa.
Kwanza ieleweke kwamba kanda ya kaskazini asilimia kubwa ni ngome ya upinzani. Kwa hiyo viongozi wa kiserikali wanapoelekea kule Mara, kitu cha kwanza pia lazima wawe na attention kwamba tunaenda kwenye ngome ambayo asilimia kubwa ni ngome ya upinzani. Sasa wanapokuwa kule wananchi wanapofunguka kwa wale viongozi, kitu cha kwanza ambacho tunakuwa tunajiuliza ni kwamba kule chini kuna viongozi wengi ambao zile kero zao wangeweza kuzitatua. Manake mpaka anakwenda kufika, labda ni waziri mkuu ndio kafika pale, yeye anakwenda kupeleka kero yake kule ambayo pengine wale wa chini, si mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mkuu wa mkoa angeweza kuitatua.
Sawa sawa.
Manake kuna namna imeshindikana kuitatua ile kero, na ndio maana akaamua sasa apande jukwani aende akasemelee kwa kiongozi wa juu kwamba kama ni waziri mkuu au ni waziri yeyote yule kiongozi aliyetoka kule taifa.
Naam.
Sasa kiongozi anapotoa tamko kwamba hili lishughulikiwe, cha kwanza kabisa kama nilivyozungumza, anatakiwa kwanza ajiulize kwamba je, hii kesi imeanzia hapo? Na kuna mahala tunaona kabisa kwamba huwa wanauliza, na hizi ziara pia kaishaye kuzifanya Makonda za aina hiyo, alizunguka nchi nzima akikusanya kero, watu wanasimama wananyosha mikono na wapa mikono. Kuna kesi zingine alikuwa anazitatua pale pale, lakini kuna kesi zingine alikuwa anaacha maagizo, baada ya kuondoka hayo maagizo watu kuona akifanyiwa kazi mahala pengi. Sasa jamii inatamani kuona kwamba matokeo yao yanatoka, watu wao wanajua, ili waendelee kuwa na imani ya kwenda kuendelea kutoa kero zao, basi ni vizuri wao wanajua kwamba labda alienda Dodoma, kule Dodoma ile kesi ya ardhi ambayo alitoa maagizo, baada ya yeye kuondoka yalishughulikiwa.
Sawa.
Hiyo ni alishinda huyo aliyesimama kusemelea jukwani au alishindwa? Sababu hapa hatuzungumzi tu kwamba lazima pewe ushindi yule ambaye kaenda kusema pale, kwa sababu kuna mwingine anaweza kawa ni mjanja, yeye kaenda kusema tu pale, kumbe yeye ndio mkorofi. Kwa hiyo kinachotakiwa kwamba wale waliopewa maagizo waendelee kufuatilia.
Ndio.
Baada ya kufuatilia na kuifanyia kazi, Basi ni vizuri kwa kuwa lilizungumzwa hadharani, ni vizuri pia likatolewa ufafanuzi hadharani.
Sawa sawa. Naam.
Waswahili wanasema kinachouzwa hadharani huwa kinaliwa hadharani.
Hadharani. Sawa sawa.
Naam.
Naam, asante sana. Kinachouzwa hadharani, mpenzi mtazamaji, msikilizaji, na ndo kinachonunuliwa, kinacholiwa hadharani bila shaka.
Naam.
Naam, nitakugeukia mchambuzi wangu namba 2.
Naam.
Kwa upande wako, je, uongozi wa maamuzi ya papo kwa papo ni urahisi kwa mtindo unaopendwa na wananchi?
Yes.
Sawa sawa.
Wananchi wengi wanapenda maamuzi ya papo kwa papo.
Okay.
Umenielewa?
Ndio.
Unaweza ukachukulia mfano ambacho anafanya Waziri Mkuu Mwigulu Lameck Nchemba. Umenielewa?
Sawa sawa.
Ya, yule naona spirit ya uongozi ndani yake. Umenielewa?
Oh.
Na akipewa muda mkubwa kama Mwenyezi Mungu atamjalia, atakuwa waziri mkuu katika vipindi hivi hiki cha mama chote, pasitokee itirafu yoyote. Ni kiongozi ambaye atakwenda kufanya maajabu. Umenielewa?
Sawa sawa.
Ukiangalia taswira yake, unaweza ukamwona Magufuli ndani yake.
Oh.
Katika yale maajabu ya papo kwa papo, namna anavyotatua. Ni hivi, kuna changamoto nyingine hazihitaji sana kwamba sio mpaka mburuzane mpelekane wapi wapi. Kwa mfano, kuna kijana mmoja alipewa saiti moja na mkandarasi. Juzi ameongea waziri mkuu, huyo mkandarasi amepewa kila kitu na serikali, lakini yule mkandarasi kule saiti anakuwa na vibarua, wafanya nini? Wafanya kazi. Mwisho wa siku apate hela kwa wakati.
Naam.
Yule kijana akalalamika kwamba mimi bana, toka nimeingia site sijalipwa kiasi changu cha fedha. Shilingi ngapi yenyewe hela? Shilingi 200,000. Alifanyeje pale Mwigulu? Alichokifanya akaona haina shida, aliweza kuchukua ile hela na kufanyeje? Na kumpatia.
Na kumlipa. Sawa sawa.
Kwa hiyo naungana na mchambuzi, kuna jambo amesema, kuna matatizo mengine ambayo yanakuwa ni ya papo kwa papo, lakini pia kuna watu ambao ni wajanja. Anaweza akawa ni mtaalamu wa kupangilia speech, hotuba, wewe ukawa umenikosea, lakini pia kwa sababu una utaalamu wa kuzungumza, umenielewa, ukanifanya jambo lolote, ukanishtaki, na ikiwezekana wanapokwenda kunipeleka unanipeleka mahakamani.
Sawa sawa.
Sasa kufika mahakamani kule inaonekana wewe uliyenishtaki mbele ya hadhara ya viongozi, si ndio? Unafika kule mahakamani unakuwa na kizungumkuti kwamba wewe kesi yako inakuwa inafanyeje, inakushinda. Umenielewa? Kwa hiyo tunasemaje? Maamuzi ya papo kwa papo ni msingi sana, na unajua watu hawataki sasa hivi mbambamba, yani kuchelewesha. Unaenda, kuna watu wanakimbia kesi mahakamani.
Oh.
Umenielewa? Mtu umepeleka kesi yako mahakamani, mimi nimeshuhudia.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Sawa sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Kwa mfano nishuhudia jambo moja. Kuna kikundi kimoja kilikopa fedha halmashauri. Umenielewa?
Sawa sawa.
Lakini mojawapo alizulumu ile fedha katika watu watano, au watu wakaanza kwenda mahakamani kumshtaki. Leo wanakwenda rudini, wanaenda wakishinda anakata rufaa, wakishinda anakata rufaa. Mwisho wa siku akaona mbona sisi tunapoteza tu hela, inabidi wakimbie kesi.
Sawa.
Hawaelewi mpaka leo inaendaje.
Inaendaje?
Umeelewa?
Naam.
Sasa au wakija kupata ule msaada wa haraka haraka wenye majibu ya papo kwa papo, inaweza ikawasaidia zaidi. Kwa hiyo msingi ni kwamba watu wanataka majibu ya fasta fasta ambayo yanaweza kukusaidia kwa wakati huo, kwa sababu unaweza ukawa unamchelewesha mtu kumpa haki yake, akawa anazidi, anasota, anasota, siku zinakwenda, mwisho anakata tamaa atendewe yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii aina ya waziri mkuu tukipata wengine viongozi, kwa sababu waziri mkuu ni mtendaji mkuu wa serikali.
Sawa sawa.
Tukipata aina ya watu kama Mwigulu, Wakamfuata namna anavyokwenda, wakuu wa mkoa wakafuata namna anavyokwenda, sijui mawaziri au walioko chini yake wakafuata namna anavyokwenda, tutaona matokeo mazuri na watu wengi watasaidiwa sana kwa papo kwa papo, ila yale mambo ambayo yako mahakamani, umenielewa, pia wataachia mahakama.
mazuri, Na wapo wanaosema huu ni ujenzi wa taswira ya kisiasa, unasemaje wewe kwa upande wako?
Ya, mimi naweza nikasema kama tutakwenda kujenga taswira mpya ya namna hii, I say mimi kwangu ni nzuri sana. Watu I say wana changamoto. Umenielewa?
Sawa sawa.
Nimesema tunaona Mwigulu kazi anayoifanya, sijui kama analala yule bwana.
Sio ujenzi wa kisiasa.
Umenielewa? Hapana.
Okay.
Usilete masuala ya utendaji, ni masuala ya kisiasa.
Ni watu wanasema.
Hayo ni maneno yao. Umenielewa? Mfano mimi kwanza siasa ni nini? Siasa ni maisha ya watu moja kwa moja.
Sawa sawa.
Yaani kila tunapoishi, unapoenda kazini, unafanya mambo yako yote ni siasa.
Okay.
Lakini kama siasa itakuja kwa namna hii ya staili ya Mwigulu na watendaji baadhi ya wengine wanaojaribu, aisee, basi hiyo ni siasa nzuri kama inaweza kuwasaidia watu papo kwa papo. Mtu ana changamoto leo, mtu anakuja anamwambia bana, una changamoto gani?
Naam.
Umenielewa bana, mimi na changamoto hii, nimetembea nimeshindwa bana. Okay, isiwe shida, mimi nafanya hiki, lakini wakati tunazidi kufanyaje? Kufuatilia. Unajua hata kama ni taswira mpya ya muonekano mpya wa kisiasa, basi mimi naona kama hii ni njema zaidi kuliko maneno ya namna yoyote yale.
Naam. Sawa sawa, asante sana. Nitakugeukia mchambuzi wangu namba 2.
Naam.
Je, mtindo huo unaweza kuasili uhuru wa taasisi kama polisi?
Ndio, unaweza.
Naam.
Kwa sababu kama nilivyozungumza hapo awali kwamba kiongozi anatoka taifa.
Sawa sawa.
Anakuja mahali, mfano tuwekee kwamba labda anaweza akafika kama hapa Tunduma, hajui matatizo yaliyopo hapa Tunduma. Ni kwamba yeye anasikia tu watu wamenyosha mikono, mtu analalamika. Kama alivyozungumza mchambuzi kwamba kuna watu ni wajeuri, ni wataalamu sana wa kupangilia hoja. Sasa kauli ya mkuu ni kauli nzito. Yeye anaweza akatoa tamko tu kwamba huyu sio ashikilie, labda awekwe ndani, afanyeje.
Sawa sawa.
Wakati huo ilitakiwa kwamba mpaka huyo mtu anawekwa ndani, anashikiliwa kuwekwa ndani, basi kuna upelelezi umefanyika na amegundulika kwa kweli huyu mtu anakosa. Mimi nilikuwa nakitamani kwamba kiongozi mfano wa waziri mkuu hawezi akazunguka nchi nzima kwa wakati mmoja.
Sawa sawa.
Yeye ni binadamu. Leo hii yuko Mwanza, kesho atakuwa Arusha, kesho kutwa atakuwa Moshi. Kuja kuizunguka nchi nzima. Labda leo katoka Mtwara kuja kurudi tena Mtwara, pengine ni mwaka umeisha. Sasa wale watu walioko kule Mtwara kama wanamtegemea tu waziri mkuu ndo afike kule, ule mwaka wanakuwa tayari wameshaumia.
Naam.
Kwa hiyo kama kuna mfumo ambao yeye waziri mkuu anautamani yeye na serikali yepo madarakani, basi watengeneze mfumo kwa watendaji kuanzia hao wa chini.
Sawa sawa.
Kuanzia watendaji wa mitaa, wakurugenzi wa kuwawia, wakuu wa mikoa, waweze kutatua matatizo ya watu kwa uwepesi, kwa sababu wakimsubiri waziri mkuu afike, pengine ndani ya miaka 5 ya uongozi wake unakuta hapo mahala amefika mara mbili. Sasa tayari watu wamekuwa wameumia. Kwa hiyo kama kweli waziri mkuu anatamani mfumo huo wa kutatua matatizo ya watu kwa wepesi, basi huo mfumo auingize kwenye utendaji mzima wa serikali, sio kumtegemea yeye peke yake.
Sawa sawa.
Kwa sababu yeye ni binadamu, leo anaweza kawepo, kesho asiwepo. Lakini akisuka mfumo ambao unaanzia chini, kuanzia kwa watendaji wa mitaa, basi ni mfumo ambao utakuwa ni rahisi sana kuwasaidia watu kuliko huu mfumo unaotembea nao kwamba tusubiri yeye mpaka aje.
Sawa sawa.
Naam.
Asante sana.